Kenya hii haitajengwa na mtu mmoja, inatuhitaji sisi wote. Na niseme pia ya kwamba kujenga ni ngumu, kubomoa ni dakika. Kujenga ni ngumu, kubomoa ni dakika. Mimi nataka kukubaliana na yale ambaye tumeelewa hapa na huyu balozi wa Amerika ambaye amesema hapa ya kwamba saa ingine tunapiga kelele zaidi badala ya kutafuta suluhisho. Tunaelewana? Kwa sababu unajua wasee mkiketi suluhisho inapatikana, lakini tukitupiana maneno, tukitupiana mawe, wewe utarudi kwako njaa na mwenzako atarudi kwake njaa. Hii program tulianza kwa kusema ya kwamba wafanyikazi wetu wadogo lazima waweze kupata huduma tofauti tofauti, mpaka pia waweze kupata mikopo kwa bei nafuu. Sisi hatukutupiana maneno, tulikaa na wao na tukawaambia, jameni, uchumi wetu kama Kenya wategemea wafanyi biashara wetu wadogo. Hawa ndio msingi wa uchumi ya Kenya. Hawa ndio wanaandika vijana wetu wengi hata kuliko zile kampuni kubwa kubwa. Jameni, hatuwezi kuendelea na maisha kama nyinyi hamuoni umuhimu wa hii sekta kwa taifa letu la Kenya. Na tukaanza majadiliano, na nataka kushukuru zile benki ambazo ziliona kweli kuna shida na wakasema yes, inastahili tukae, tusitupiane maneno, tukae. What is the solution? Hii ni product moja. Mimi naendelea kuwahimiza. Tumesema ya kwamba tuko na zaidi ya biashara milioni 7 ndogo ndogo. Jameni, tufikie kila mmoja wao, tuhakikishe ya kwamba amepata mkopo ambayo unaweza kukuza biashara yake na kuongeza idadi ya vijana ambaye ameandika, kwa sababu nyinyi mmewasaidia. Huwezi kusema sitakopa huyu hatachukua mkopo kwa sababu ni high risk. Niwaulize, mkiwaita high risk, wewe mwenye benki ukisema huwezi kukopesha huyu kwa sababu ni high risk, biashara hiyo yake ikifilisika, vijana wale ambaye ameandika wakifilisika, je, wewe ambao umekaa kwa ofisi yako kubwa katika 24th floor, maisha yako jamani itakuwa namna gani? Utakuwa unarudi nyumbani kwa nani? Utakuwa unapitia wapi? Utakuwa unapitia wapi? Let us become realistic in how we do our things. When you say high risk, what is high risk? It is easier, it is better for you to find mechanisms and ways to lend to those young men and women who are interested in making something positive of their lives, who are interested in employing their fellow young men and women. Because if they are positively engaged, if they become part of our economic prosperity, even your business is secure. But if you friends continue with the language, high risk, high risk, huko hatuendi. Ngoja ile siku mambo itaharibika, Utaona utakuwa unatafuta ndege ya kuhepa na huna pahali ya kuenda. So my friends, we live in this country together. We must support one another. The growth of the small businessman is also the growth of the big one. We must support each other in order for us to be able to achieve this goal. So really, it shouldn't be us begging you. This is just simple economics. It's simple common sense. Yes? That if the small business is growing, even yours will grow. But if you want to sit in your ivory tower and pretend, ati mimi nagojea government bond ikuje niweke pesa hapo, alafu niende nikalale, nicheze golf. Hiyo kiwanja ya golf utaenda huko uone watu wanakunywa maji huko, wanalisha ng'ombe zao, na utafanya ile utafanya sijui ni nini, kwa sababu wewe ndio ulikosa kusaidia huyo kijana aende kupata kazi, au ni namna gani? Si tutembee pamoja, tujenge Kenya pamoja. Mungu awabariki na awalinde. Asanteni sana.